Na mimi nauliza maswali mingi, mimi natetea wananchi, mimi nakashifu mambo ya ufisadi, mimi nasema wananchi wasikizwe. Ndio sasa akaamua kunifukuza, akatoa pesa mamilioni, wabunge wote wakapatiwa kila mtu 500,000 wanifukuze, senators wakapewa 10 million kila mmoja, na hayo yote Wakenya wanajua, lakini hiyo haina haja sasa. Ile kitu ya maana sasa ni kuangalia mbele, kwa sababu hatuwezi lalamika ile ambayo ilifanyika. Maji ikimwagika haizoleki, na sisi hatuna na haja na hiyo sasa. Yetu sasa ni kuangalia mbele.
Mheshimiwa Mheshimiwa aliyekuwa naibu wa rais, tukiwa tu pale pale 10 million, 500 million, hiyo pesa ilikuwa mingi sana. Si hiyo ni kuharibu uchumi ama ilikuwaje?
Hii ni kuharibu uchumi, kwa sababu hii ni mali ya umma, na hiyo ndio shida tuko nayo katika Jamhuri ya Kenya. Pesa ambaye ingesaidia wananchi kununua madawa, pesa ambaye ingesaidia kwa hii maneno ya capitation, pesa ambaye ingesaidia kuunganishia watu stima, imechukuliwa. Kazi yake ni siasa. Ni siasa tupu inaendelea. Hata ukiona saa hii siasa imeanza, mikutano hapa Karen inaendelea, kila mtu 10,000.
So tuseme sasa hivi wabunge wa bunge la sasa hivi wengi wanafanya biashara, hawawakilishi wananchi, ni biashara tu bunge.
Sasa nikuulize ndugu yangu, ukisikiza ground vile inaongea, nyinyi ni watu mnapata nafasi ya kupata feedback, na vile hii wabunge wanaongea ni tofauti. Wao wabunge wanafikiria tumbo zao, wanafuata ile rais anasema, wanashughulikia tumbo zao na wamewachana na mambo ya wananchi. Lakini naona uchaguzi ikianza kukaribia, nimesikiza weekend hii, nimeona hawa ya kwetu ya mlima wameanza kupindua lugha kidogo pole pole. Oh, kama iko shida tutasikiza, tutarekebisha. Wale walikuwa wanajipiga kifua, hii SHA ni mzuri, hii SHIF ndio yenyewe, hakuna mambo ingine, ni hiyo, sisi tutafuata. Sasa wameanza kupindua lugha, na unajua hii wabunge pia ni watu ya kuchekesha wananchi sana, kwa sababu siku finance bill ilikuwa 2024, rais aliposema ni mzuri, wote walikuwa wanasema ni mzuri. Siku rais amesema kumekuwa na shida ya Gen Z, amesema tuachane na hii finance bill, wanampigia makofi, wanasema ni kweli, tumekubali. Mambo ya Adani, hawa wabunge walikuwa wanatetea, nasema ni kitu ya maana sana. Sema hii Adani ni mzuri, itatengeneza airport yetu, itatengeneza mambo ya Ketraco. Hii maneno ya Adani hakuna ufisadi, ni nyeupe kama pamba, hii ni kitu mzuri. Siku rais amesukumwa na Amerika, kwa sababu sikupenda kwake, Amerika alitoa taarifa nasema hii Adani hapana sawa sawa. Sasa rais amepiga kona, ameenda pale bunge, amesema hii Adani tuachane naye. Wale wabunge wale wakaamuka, wanasema Igwe, wanaambia rais Igwe, kwa sababu ati amefanya mzuri kuondoa Adani.
So ni biashara wanafanya bungeni.
Ni watu ambaye mafikira yao saa hii wamebebwa na rais.
Ni biashara
Wao wanafikiria mambo ya tumbo zao, wanafikiria mambo yale ambayo itawasaidia wenyewe, lakini wamesahau ya kwamba hao ni watu ya kuchaguliwa, wamesahau kutetea Wakenya, wamesahau kusimama na ukweli, wamekataa kusikiza ground vile wananchi wanasema, lakini chuma chao kiko motoni.
wa bunge. Kabla mwenzangu Lydia aulize swali, pengine maswali mbili, Mheshimiwa Riggy G. One, inasemekana kwamba wewe ulifika mahali ukaona kwamba wewe pia na rais mko sawa. Yeye.
So mtazamaji, huyo ni former deputy president ama people's deputy president Honorable Rigathi Gachagua anasema kwamba watu kama Kimani Ichung'wah na wenzake ambao walikuwa mstari wa mbele kuweza kumwimpeach na kumtoa kwa ofisi, sasa hivi kiburi imeanza kupungua, kwa sababu mtazamaji wangu, nilikuambia kwamba William Samoei Ruto akimaliza kazi ambayo amekupa ufanye, anakuweka kando tu. Mtu kama Kimani Ichung'wah aliahidiwa, tulikuwa na habari kwamba alikuwa ameahidiwa Interior Cabinet Secretary, ikapewa Kipchumba Murkomen, so akawekwa kando. So mtazamaji wangu, Kimani Ichung'wah alipomaliza kazi yake, sasa hivi ni vile tu sasa ana aibu, kwa sababu akifikiria vile alikuwa anaongea kuhusu Rigathi Gachagua, akifikiria mambo ambayo amezungumza, watu wamepoteza, na bado William Samoei Ruto anaona kwamba amemweka kando. Juzi tu tulikuwa na habari hapa kwamba Kimani Ichung'wah ametolewa kwa WhatsApp group ya William Ruto baada ya mambo ambayo alizungumza upande wa Western kuhusu George Natembeya ambaye ni popular sana huko upande wa Western Kenya. So Kimani Ichung'wah ni mmoja kati ya watu ambao wata regret sana kumwimpeach Rigathi Gachagua, kwa sababu mwisho wa siku Kimani Ichung'wah watakuja kumtafuta Rigathi Gachagua, kwa sababu Sioni vile William Samoei Ruto anaweza kuendelea kukaa karibu na Kimani Ichung'wah wakati anajua kwamba Kimani Ichung'wah mwenyewe upande wa Kikuyu mahali ambapo alipigiwa kura hawezi akafanya mkutano na amani. Hiyo inamaanisha kwamba hakuna kura ataleta kwa William Samoei Ruto 2027, na kama hakuna kura unaleta basi usitarajie kwamba Mr. President William Ruto atakutafuta tena, kwa sababu tayari amemaliza kazi ambayo alipewa ya ku deal na Rigathi Gachagua. Alipoimaliza sasa William Ruto ana kazi naye tena, na sijui kwa nini hakujifunza kwa Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua pia alipewa kazi ya kudili na Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa ya Rigathi Gachagua, na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa William Ruto alimchukua Rigathi Gachagua kama running mate wake na sio Kithure Kindiki, kwa sababu alikuwa anajua kwamba Kindiki hawezani na Uhuru Kenyatta, lakini Gachagua anawezana na Uhuru Kenyatta. Na kweli Gachagua akadili na Uhuru Kenyatta mpaka dakika ya mwisho, lakini alipomaliza kazi yake tu ya kudili na Uhuru Kenyatta akawekwa kando. So Kimani Ichung'wah angejifunza pale, kwa sababu mtazamaji wangu pia yeye alipewa kazi ya kudili na Rigathi Gachagua, na akimaliza hiyo kazi bila shaka next ilikuwa ni awekwe kando. So sijui ni kwa nini Kimani Ichung'wah hakuweza kusoma tu vile Rigathi Gachagua alifanyiwa, lakini ndio hivyo mtazamaji wangu, kulingana na Rigathi Gachagua kiburi yao imeanza kupungua kwa sababu wameona kwamba mlima imepotea kabisa, na sio mlima tu, Gachagua sasa hivi amekuwa kiongozi wa Kenya, kwa sababu akienda Mombasa utaona watu wengi wamempokea, akienda yani vile Raila Odinga alikuwa amepokelewa, kwa sababu sasa Raila Odinga yeye amejificha ndani ya serikali, hataki tena mambo ya kutetea Wakenya, ako pale kwa serikali, anaangalia serikali ikinyanyasa Wakenya. So hakuna mtu anamwamini tena Raila Odinga. Na umemsikia Rigathi Gachagua akisema kwamba anazungumza na watu kama Peter Salasya, amezungumza na mtu kama Osotsi, mtu kama Edwin Sifuna. Hao ni baadhi ya watu wa ODM. So Rigathi Gachagua anataka kutengeneza strong opposition ambayo ukiniuliza mimi itakuwa rahisi sana kwa hiyo strong opposition kuweza kumtoa William Samoei Ruto kwa ofisi mwaka wa 2027. In fact itakuwa rahisi kabisa kuweza kumtoa William Samoei Ruto kwa ofisi 2027 kwa sababu kama hiyo timu itakuwa na Matiang'i, itakuwa na Kalonzo, itakuwa na Natembeya, itakuwa na Babu Owino, itakuwa na Edwin Sifuna, itakuwa na hao watu wote kina Matiang'i, itakuwa rahisi sana kuweza kumtoa William Samoei Ruto kwa ofisi. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.